Mtu wa Mungu, namshukuru Mungu kwa jinsi vile anavyotufadhili, anavyotulinda. Hiyo yote ni kwa upendo wake. Sisi hatukujua hata leo tungekuwa hai, hatukujua hata leo hii tungekuwepo hai, lakini nasema namshukuru Mungu sana pia kwa sababu ya rehema zake. Napenda leo tujulishane kitu kimoja kwa habari ya kumbukumbu, kwamba mwanadamu yeyote hawezi kukosa kumbukumbu. Kwa nini? Inategemea tu amepita wapi na amekutana na nini. Tunakumbuka tulipita sehemu nyingi mbaya, tulipita sehemu nyingi nzuri zingine, ingawa ulikuwa uzuri ni uzuri unaosemwa uzuri, lakini haukuwa uzuri kama uzuri unaosemwa katika Mungu ambao unakuwa na matokeo mazuri. Nazungumzia kumbukumbu ya mambo yaliyopita, kwamba mwanadamu hawezi kukosa kumbukumbu, ila je, anaweza kupata kitu gani kitachoweza kufuta kumbukumbu zake za nyuma ambazo zinaweza zikamsababisha kuweza kurejea tena kule kwenye matope? Kwamba hauwezi ukatamani kitu, hauwezi ukataka tena kurudi mahali bila kukumbuka. Ukikumbuka ndipo unaweza kukumbuka mahali unakotakiwa kurudi. Sasa naeleza habari ya kumbukumbu kwamba kumbukumbu kwa mwanadamu, mwanadamu yote ana kumbukumbu ndani yake, na ndio maana mtu yote hata kama alifanya mabaya sana alafu pia akataka kurudi kwenye mabaya, lazima atakumbuka vile alivyokuwa akifanya. Na mtu yoyote kama alifanya mambo mazuri sana na akapotelea kubaya, ile roho ya mambo mazuri itakuwa inamkumbusha sana aweze kurudi kule alikokuwa. Nazungumza habari hii kwa sababu najua wako watu wengi waliokoka, watu wako wengi waliishi maisha ya wokovu, lakini baada ya muda waliendelea na maisha mengine. Lakini nakumbuka kwamba unaweza ukakumbuka kwamba zamani ulikuwaje na ulikuwa unaishije. Ulikuwa unaishi vizuri, ulikuwa unampenda Mungu, ulikuwa unatembea vizuri, kulikuwa kuna kitu. Sasa najua una kumbukumbu ya kukumbuka ulikokuwa. Tukisoma katika kitabu cha Mhubiri 12 ule mstari wa kwanza, tusome kidogo hapa kwamba twafaa tukumbuke kitu gani, kwamba kumbe kuna kitu ambacho inatakiwa tukikumbuke sana na tukumbuke nini. Haleluya. Katika Mhubiri 12:1 nasema, mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Mkumbuke Mungu wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kwamba katika kumbukumbu kumbe kuna mabaya ndani yake, katika kumbukumbu kuna mema ndani yake. Kwamba kuna kumbukumbu unaweza kukumbuka kwamba nikumbuke kitu fulani, lakini kumbe kule unakokumbuka kuna mabaya ndani yake au mema. Kumbe mwanadamu yote ana kumbukumbu, na ile kumbukumbu kabla hujarudi unakotaka kwenda, lazima ujue kwamba hii kumbukumbu inataka inipeleke wapi. Kwamba kuna mtu anaweza akakumbuka kilabuni, kumbe akienda kilabuni anakwenda kulewa, hawezi kurudi salama. Lakini kuna mtu anaweza akakumbuka kwamba mimi nimewahi sikia au nimewahi ona mtu anakwenda kuabudu na akarudi salama, na akarudi ana kitu ndani yake. Lakini katika hilo akifanya, kuna vitu vinaingia ndani yake vilivyo vyema. Kumbe ndani ya kumbukumbu kuna kitu chochote kinaweza kikatokea kwenye ile kumbukumbu. Anasema kabla siku mbaya hazijaja, anasema wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kumbe maisha haya maisha unayoishi, haya maisha unayoishi ndugu yangu unayenitazama, kwamba kumbe kuna siku ambazo ukiishi kwa mfumo ambao sio, utakumbuka kwamba kuna maisha nilikuwa naishi ambayo nilienda vibaya mpaka nimetokea hapa nilipo. Na kuna maisha ambayo unasema kwamba nikiishi vyema nitatokea mahali pazuri. Kiukweli maisha yako hivi, mtu atakwenda anakoenda, wala hata kwenda anakosema ninakoenda, kwa sababu hata leo hii ungepanda gari la kwenda mahali fulani Ukisema naenda mahali fulani, utakwenda unakoenda wala sio unakosema, kwa sababu gari ile inaelekea mahali fulani. Ndivyo yalivyo maisha haya, kwamba wewe waweza kutengeneza kwamba sasa naweza kuishi mfumo huu na sasa naweza nikaishi mfumo huu, kupitia kumbukumbu ya mambo mengi uliyopitia nyuma, kupitia kumbukumbu ya mambo mema uliyopitia nyuma, ingawa sasa uko wapi, unaweza kutengeneza na mambo yakakaa vizuri. Kwamba anasema tumkumbuke Mungu siku za ujana, kwamba ujana ni pale tu unapojua mema, pale ndipo ujana unaanzia. Na ndio maana kwamba kumbe, kwa nini unaweza kusema mimi sijui, mimi labda nimepoteza miaka mingi. Hapana, mbona mimi umri umeenda? Hapana, ujana ni pale unapopata mema, muda huo unaweza ukatengeneza, kwa sababu kwa Mungu hakuna mzee, kwa Mungu wote ni watoto wadogo. Kwa hata una umri gani, yanawezekana yote kwa wakati huo unapokuwa umepata neema. Kwa haya machache ni kwamba najua kila mmoja paka alipofikia amepitia mengi. Naeleza habari ya kumbukumbu, waweza kumbuka nimepitia mangapi, umepitia mangapi, yanaweza kukurejeza tena ukarudi katika namna ambayo inatakiwa. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi. Amen.